Kuna siku moja Zabri aliamka asubuhi na kumshirikisha ndugu yake Hanilux jambo moja kubwa sana. Hanilux alipoketi na kusikiliza jambo hilo lilimshtua na kuamsha hisia kubwa sana. Hanilux akajiuliza ni kwa nini Zabri alifikiria hivyo na je, vipi matokeo ya jambo hilo na nini kitatokea baadaye. Lakini Zabri akaendelea kufunguka huku akiendelea kumsisitiza ndugu yake Hanilux kuwa wasiogope. Lakini Zabri aliendelea kufunguka huku akiendelea kumsisitiza ndugu yake Hanilux kuwa wasiogope, kwani jambo hilo litawafungulia wigo mpana wa mafanikio. Ndipo Hanilux akaamua kufanya maamuzi. Ni maamuzi gani Hanilux aliyafanya? Hanilux, tafadhali tuambie, ni jambo gani ambalo Zabri alikushirikisha?
Kwanza kabisa huyu ni mdogo wangu, mimi ni wa kwanza, yeye ni wa pili. Lakini pia kikubwa sina rafiki tofauti na yeye, pamoja na wazazi wangu na mdogo wangu wa mwisho. Kwa hiyo kwa kuwa ni rafiki yangu, nimeamua kufanya naye kwa sababu yeye ndo ananijua mimi na mimi namjua yeye, na hatuna matofauti. Zipo zile tofauti za kifamilia, mkubwa na madhaifu, mdogo na madhaifu, lakini katika jambo hili tayari tunajuana sisi tunapenda nini na kitu gani tunaweza tukakifanya kikakua. Kwa hiyo yeye ndo akanishauri, akaniambia dada, inabidi tufanye 1 2 3. Na
Ngoja kidogo Hanilux, unatuchanganya. 1, 2, 3 ndio nini? Funguka tafadhali.
sisi ni Honey Lux and Zabri Fashion, ni wageni hapa Dodoma na tumekuja kufungua biashara yetu mpya siku hii ya leo. Biashara yetu ni kama unavyoona, tunajishughulisha na vitu ambavyo vinawahusu wanawake. Vitu kama vile kuna mavazi ya kike, kuna viatu na pia kuna mikoba ambayo inatumika katika occasion mbalimbali. Mfano umepata harusi, unataka kutoka kwenda kwenye date na mister, basi hapa ndo kwenyewe utakutana na mikoba ya kila aina ya kila special occasion. Na pia kwa wale ambao wanaenda maofisini, pia kuna mikoba yao special kwa ajili ya kubebea wakiwa wanaenda ofisini. Kwa hiyo hapa Honey Lux na Zabri Fashion tuna kila kitu ambacho mteja wetu ataingia anakihitaji, basi atakikuta hapa Honey Lux and Zabri Fashion.
Naam, hao ni Hanilux and Zabri Fashion. Ni duka linalouza vitu vyote vinavyomuhusu mwanamke, kuanzia pochi za mitindo tofauti tofauti, nguo kali na za kisasa ambazo unaweza kuvaa sehemu yoyote ile, raba zenye quality ya hali ya juu, miwani, bracelets na vingine vingi. Ubora wa nguo zao ziko vipi? Wao wanatoa nguo zao wapi? Na pengine sio feki, ni original.
Ni originals na quality nzuri sana. Na nguo zetu tumetoa nchi mbalimbali. Kuna ambazo zimetoka Uturuki, kuna ambazo zimetoka China na kuna ambazo zimetokea Dubai. Ukitaka kujua nguo ni original, cha kwanza ukiishika tu unajua hii nguo ni original. Material yake yanakuwa mazito, material yake yanakuwa ni mazuri kabisa. Hata ukiangalia kwa macho ni nguo ambayo inavutia. Hii ni nguo unaweza ukaivaa wakati wa kutoka kwenda dina ama una shughuli yoyote, unaweza ukavaa hii na ukaelekea huko. Pia tuna nguo mbalimbali za ofisini, za kwenye shughuli, za kusafiria na za kutoka kwenda club, kwenda beach, zote zinapatikana hapa kwa material mazuri kabisa.
Hiyo ndio sababu hiyo tosha kwamba watu waje kushop hapa, sio sehemu zingine.
Napenda kusema kwamba sisi tumechagua kitu ambacho mteja wetu akikivaa atakivaa miaka yote, kwa sababu material yake sio kwamba ukifua itaharibika, hapana. Yaani ni material mazuri kabisa, ni nguo ambayo inadumu.
Naona kuna designs tofauti tofauti, pengine design kama hii unaweza kidogo kaja tuelezea design kama hii, nguo namna hii mtu anaivaa wapi?
Nguo kama hii unaweza ukavaa kwenye shughuli, umealikwa kwenye harusi, kwenye kitchen party, au wewe mwenyewe una mtoko wako, unaweza ukaivaa. Ni nguo nzuri sana. Material yake kama unavyoyaona ni material mazuri mno.
Hizi ni nguo nzuri.
Nzuri mno. Na hizi nguo unazipata size zote kwetu.
Okay.
Kuanzia medium mpaka 3X large unazipata kwetu.
Hapa ni wanawake tu peke yake.
Yaani wanawake.
Kwa upande wa wanaume.
Wanaume tutawafikiria hivi karibuni.
Napatikana wapi?
Tunapatikana barabara ya 10 opposite na Burangi. Duka letu bango limeandikwa tuagize China Hanilux.
Ndio nataka kumalizia kuhusiana na fashion. Hivi lazima wewe unajua kuvaa ndo ufanye hii biashara au?
Ni kweli, kwa sababu mtu mwingine anakuja anakuambia nataka unipendezeshe, naenda kwenye shughuli fulani. Kwa hiyo inabidi ujue jinsi ya kumpangilia akienda kule aweze kukuletea watu wengine. Kwa hiyo yeah.
Hiyo ni huduma nyingine tena extra.